Tanzania.
When I been to your church,
Nilipopita nikaona makanisa yenu, Mungu amegusa tena moyo wangu.
God touched my conscience again. God told me, where do you know where is here?
Bado umekaa mtu ambaye Mungu amegusa moyo wake na shangaa namna mlivyo.
Can you see the situation of my house?
Mungu amegusa maisha yenu na maendeleo nimeona.
God touched my conscience continually.
Mungu amegusa dhamiri yangu tena.
So I prayed and repented.
Sasa ninaomba tena tena.
Lord, I want to repent.
Anatamani atubu mbele za Mungu.
We will pray again to build your house.
Tunatamani tena tuendelee kuomba kujenga nyumba yako.
Without the touch by Holy Spirit, we cannot follow the way of Jesus Christ.
Pasipo mguso wa Roho Mtakatifu hatuwezi kufuata njia ya Bwana.
Every day we must be born again in the name of Jesus.
Kila leo tupasa kutii wito wa Mungu.
Then we will see His living power upon us.
Na kwa namna hiyo tutaona utukufu wake maisha yetu. Mshangilie Bwana.
Hallelujah.
Piga kelele mtu ambaye asema amina.
If you want to born again, now let's
Unapotaka kufuata,